Unaelewa vizuri lakini unanisikia fresh wala nini?
Nakuelewa vizuri.
Basi sawa, naomba tuambie kule kutoka yaani nini kimekupata bro?
Bwana. Nilikuwa nimeenda msituni huko. Afikawa hivi. Bwana hivyo. Hivyo ndio ilivyokuwa kabisa.
Kwani mwanangu anaishi wapi?
Hapo mtaa wa pili.
Hapo juu?
Kwa mtaa wa pili.
Ila hapo sijali, hapo karibu. Hapo umefika. Mwana, wewe usijali.
Ah, shukrani sana.
Tulia mwana. Kama ila mzimu mtaa wetu. Kijiji chetu cha mzimu.
Brother. Hii issue inaweza kuwa serious. Yaani mzimu kwa kijiji hiki na brother alipo kuja hapa, yani mtu alikuja naye hawezi kuwa ni serious. Hapa tu cha kufanya anatakiwa ili swala tuambie tumuelezee mwenyekiti.
Hapo kweli.
Sababu nani? Kwa sababu
China namba yake ninayo.
Mwenyewe namba yake sina. Bro.
Na
hapo umeshafika brother.
Asante sana.
Jisikie upo nyumbani.
Asante sana kabisa.
Kwani wewe unakaa wapi?
Sikia, wewe cha kufanya kama endelee maji.
Haina noma. Kwa bro wewe ushafika.
Asante sana.
Watu wasiwasi.
Thank you kabisa.
Hodi kwa mwenyekiti. Hodi kwa mwenyekiti. Mtoto wangu mimi jamani, mwenyekiti, hodi kwa mwenyekiti hapa, mwenyekiti.
Kuna nini tena mwananchi wangu?
Kaka nashindwa nianzie wapi mwenyekiti mwanangu. Kapotea katika mazingira ya kutatanisha.
Sehemu gani?
Huko mtoni walienda wawili kufua na mwenzie, sasa karudi mmoja. Mungu wangu, mtoto wangu mimi.
Wapi tena mwananchi wangu? Mtoni maeneo gani?
Walikuwa wameenda kufua mwenyekiti, sasa karudi mmoja, mwenzie hajarudi. Namuuliza ananiambia kwamba ameliwa sijui na yaani hata sielewi na kitu gani. Mungu wangu. Hodi. Hodi. Ndio hivyo mwenyekiti.
Nahitaji msaada wako, mimi namtaka mwanangu.
Ah, bwana jamani ni hatari kweli. Jamani kijiji changu.
Mama, Dada amerudi.
Kuna nini?
Unasema kweli? Amerudi. Wewe
Jamani. Ah, jamani. Ah, jamani kijiji changu mimi. Ila jamani kijiji changu jamani, cheki wananchi wangu jamani da. Kuna nini tena kichowapata jamani wananchi wangu jamani da. Jamani ni hatari kweli kijiji changu imefanya hatari jamani. Da. Jamani.